Selous TV, tupo pamoja.
Katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa mbegu za mahindi iliyojitokeza msimu huu wa kilimo, kampuni ya ZAMSEED imeanzisha shamba la uzalishaji wa mbegu katika kijiji cha Mahanje, halmashauri ya Madaba, litakalohakikisha mkulima anapata mbegu bora na kwa gharama nafuu. Naye mkurugenzi wa ZAMSEED Tanzania amesema mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa inayoongoza katika uzalishaji wa mahindi, hivyo kampuni hiyo imeandaa mazingira bora ya kumsaidia mkulima.
Kuwaelekeza na kuwafundisha mbinu bora za kilimo na pia kuweza kuwafahamisha zaidi kuhusu upatikanaji wa huduma zetu za ugani pamoja na huduma zetu za mbegu. Msimu huu uliopita na misimu mingine, wakulima wamekuwa na changamoto ya kupata mbegu kwa wakati na kwa bei elekezi. Mbegu zimekuwa zikiuzwa kwa bei ya juu sana. Hivyo sisi ZAMSEED Tanzania tunaleta suluhisho la upatikanaji wa mbegu bora na kwa wakati. Mbegu zetu zinapatikana wakati wote na kwa bei elekezi. Vile vile mbegu zetu zimethibitishwa ubora na Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu TOSCI. Hivyo mbegu zetu zina ubora.
Kuanzia tumeanza tunaendelea kukua, ndio maana nakwambia mwaka jana tumezalisha 2500, lakini sasa hizi tunategemea twende mpaka 5000. Ina maana unaweza ukaona tunakuwa kwa kiasi gani kulingana na kampuni zingine ambazo zina miaka mingi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunakuja vizuri, tuna mbegu bora, ina mazao mengi na inafanya vizuri kulingana na kanda mbalimbali, kwa sababu sisi tunafanya biashara Tanzania nzima, kanda zenye mvua nyingi, mvua za wastani na zenye mvua chache. Kwa hiyo mbegu zote tunazo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Songea Kapenjama Ndile amewataka wakulima kufuata mbinu bora za kilimo ikiwa ni pamoja na kutumia mbegu bora za kilimo ili kupata faida.
Wanaozalisha chakula kingi ni pamoja na ninyi, eka hiyo hiyo moja moja. Na swala ili uzalishe, sio lazima uwe na matrekta makubwa. Unaweza ukawa na ekari mbili, lakini kama unafuata kanuni bora za kilimo, unaweza ukafanya muujiza mkubwa sana na ukaongeza kipato katika familia yako, ukaongeza kipato katika kijiji chako, ukaongeza kipato katika nchi yako. Kanuni bora ya kilimo mojawapo ni matumizi ya mbegu bora. Ndio maana tumekuja hapa.
Rosemary John Haure ni mfanyabiashara wa pembejeo. Amesema uwepo wa shamba la uzalishaji wa mbegu jirani utasaidia kupunguza gharama kufuata mbegu hizo nje ya mkoa.
Linaenda kutunufaisha kiuchumi. Tulikuwa tunatuma lori Mbeya, tunatuma lori Arusha. Leo hatuna sababu ya kutuma lori Arusha la kubeba mbegu tani 30. Tunatuma hata tani 15 linakuja kupakia Ndolela.
Wakizungumza na Selous TV kwenye nyakati tofauti, baadhi ya wakulima wa Songea na Njombe wamesema wamejifunza mengi wakiwa katika shamba hilo, ikiwa ni pamoja na kujionea ubora wa mbegu.
Felix Gaudens, nimetokea kijiji cha Liale, kata ya Mkako. Kwa mfano upatikanaji wa mbegu msimu uliopita, mbegu ilikuwa na changamoto. Tulikuwa tunanunua bei ya kawaida 13,000. Kuja msimu wa kilimo kilo 10 kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo ukiangalia bei hiyo kwa mkulima kama mimi ilikuwa inanipa shida.
Au ushauri hata hawa wanaotengeneza mbegu mpya kwa sasa, ningependeza kwamba wawe wanafata muda mwafaka na ili mkulima aende kwa malengo zaidi, tunaweza tukawa tunapata mahitaji ya kutosha.
Licha ya kuwapa wakulima mbegu bora, limetoa ajira kwa wakazi wa jirani kama anavyoeleza Stella Fusi.
Huku tunajishughulisha na kilimo. Kilimo tunatoa mahindi, maparachichi na vitu vingine. Tunanufaika kwa ajira. Kwa mfano watu hawezi ukamkuta mtu mtaani yupo anakuja huku anajipatia ajira na anajipatia kipato.
Kutoka katika kijiji cha Mahanje, halmashauri ya Madaba, mimi ni John Bruda, Selous TV.